Mimi nilikuwa naumwa miguu, sasa hivi najisikia vizuri kwa sababu nimepata hati. Mwananchi wa Kasisa, sasa mgogoro umekwisha, kwa sababu kila mmoja sasa ana neno lake. Je, Mungu atupe nini jamani? Gunia la chawa. Basi napenda kusema kwamba serikali ndani ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu, basi Mungu amuongezee siku. Tunashukuru sana ili tuweze kuishi kwa amani.
Jambo zuri kama hili, kwa nini una mpango wa kutomiliki hati ndani ya ardhi ambayo unamiliki kihalali? Yaani kwa kweli naoneni wivu ambayo mtapokea leo, na nawaonea huruma wale ambao hawana mpango wa kupokea. Wamesema hivi, haulipi bwana, hii ina kodi kila mwaka. Mtaalamu amjibu hapa, haulipii chochote kadiri ya mwaka unavyokwenda kwa hizi hati za kimila hizi. Jamani, mnawafundishaga hayo? Muhimu sana. Maana unaweza kuogopa hapo ukasema nikiwa na hati basi itakuwa nalipa kila mwaka, vitu vingine hakuna. Hakuna. Hautalipia. Sipendi vitu vya kupindapinda hivi. Wakati mnaendesha mchakato huu, hakikisheni mkutane na Watanzania wenyewe wenye kumiliki vipande vya ardhi, wakupe uhalisia juu ya jambo lililopo. Asitokee kwenye kijiji chenu hapa mmoja mjanja akasema mimi bwana yule mtendaji wa kampuni ile ni rafiki yangu, kwa hiyo kule kuna urahisi wa kupata huduma hii, kwa hiyo mimi nikusanyieni nyinyi hela zenu, mimi niongezee tu 5,000, badala ya 30,000 weka 35,000, au 35 weka 40, mimi nitazikusanya, nitaenda kule, nyinyi mtapata hati. Huo utaratibu ndani ya sekta ya ardhi haupo. Haupo. Kila mmoja ana haki sawa, hakuna rushwa, hakuna maneno maneno, unapata hati yako bila kutoa rushwa yoyote. Nyinyi mnayekuja na namba nyingi nyingi za watu, mnakesha ofisi za ardhi, mnajifanya kwa nyinyi ndio wataalamu wa kuwajua maafisa ardhi. Mkono wa sheria uko nyuma yenu, mbele yenu, pembeni, kushoto, tengeneza duara, umezungukwa. Ni swala la muda tu, swala la muda tu. Tutakuuliza nani amekutuma uje hapa? Lete NIDA. Ukionyesha NIDA sio ya kwako, wewe ni mwizi. Unatembea na nyaraka sio ya kwako. Leta uthibitisho wa kuwa na nyaraka ambayo sio ya kwako, tena ya serikali. Wewe ni mwizi uliyeamua kumgombanisha Daktari Samia Suluhu Hassan na Watanzania wanaomiliki ardhi kihalali. Wewe umeamua kuichafua sekta ya ardhi ya kusema bila mtu kati huwezi kupata hati. Wewe ni mgombanishi tu. Muda wako umeisha. Sio leo, tokea siku niliyosema. Ni swala tu ya timing. Yaani sasa unapika kichwa na kutoa hivi. Tukikudaka utasema vinginevyo. Nawaelekeza kampuni zote mnavyokwenda kufanya kazi katika maeneo ya kiutawala ndani ya serikali kuu na ndani ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, muhakikishe muonane na viongozi wakuu, nikimaanisha mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Msijitoe ufahamu ukaenda ofisini kwake ukapiga sahihi tu ukasema nimesha ripoti. Nenda tafuta nafasi, muone mkuu wa wilaya, jitambulishe kitaasisi chako na mueleze majukumu yako, jipambanue na shughuli unayokwenda kuifanya, aelewe ili akuwakilishe kukusemea kuwa huyo ninamfahamu, huyo amekuja kufanya kazi fulani. Akiulizwa muda wowote na wananchi ambao anawaongoza, anasema huyo ninamfahamu, mpokeeni, kazi anayofanya ametumwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni mpenzi wa sekta binafsi.